Ugomvi uliopo kati ya HajiManara na viongozi wa Simba, Barbara pamoja na Mo-Dewji, unazidi kuwa mkubwa huko mtandaoni, na naweza kusema sasa hivi wanazungumzwa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa leo kuna hizi screenshot ambazo zimeanza kusambaa tangu jioni hii ambazo zinamuonyesha mchezaji wa Simba Chama huyu, inadaiwa kwamba alikuwa live kwenye page yake ya Instagram akizungumza, na kwenye live hii akawa anamsifia HajiManara. Sasa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatazama hii live ni Mohamed Dewji ama Mo Dewji, ambaye yeye baada ya kutazama inaonekana hakupenda, kwa mujibu wa maelezo ya watu ambao pengine waliwahi na kusikiliza hicho ambacho Chama alikuwa anakizungumza. Wanasema kwamba Mohamed Dewji hakupenda kuona pengine Chama anamsifia HajiManara. Sasa kuna hizi comments ambazo unaziona hapa zikiwa zimewekwa na account ya Mo Dewji. Sehemu ya kwanza anamuuliza Chama hapo hapo kwenye live. Unajua mtu akiwa live una uwezo wa kucomment pia. Akamuuliza, who paid for your signing Haji, kwa maana kwamba nani alikulipia masuala ya usajili wako. Sehemu ya pili imeandika Haji paid for your signing fee, kwa maana ya kwamba Haji ndo alilipa ada ya usajili wako. Sehemu ya tatu amecomment ameandika I'm out of this conference, kwa maana ya kwamba anaondoka, alikuwa anaondoka kwenye hii live video ya Chama. Sasa inatafsiriwa kwamba hii ni baada pengine ya kukerwa ama kukerekwa na kitendo cha Chama kumsifia HajiManara. Sasa Haji amezichukua hizo screenshot na kuziweka kwenye peji yake ya Instagram. Alafu akaandika, Mohamed, unadhani pesa ndio kila kitu chini ya hii dunia? Hii ni posti ambayo kwanza sasa hivi ninavyoisoma ina masaa mawili, imepata comments zaidi ya 5,085 ikiwa na likes 26,000. Wengi wamekuja hapa kiukweli, kila mtu anaandika jambo la kwake, kwa sababu Mo Dewji ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kimetokea lazima pia kita make headline huku kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Haji ameandika hivyo alafu akaweka vimoji kama anakodoa hivi ama anamchora mtu na vitu kama hivyo. Sasa kama nimekueleza, mashabiki wengi wamekuja hapa kiukweli. Sitapenda kusoma sana hizi comments kwa sababu kuna baadhi ya comments ni nzito sana na sio nzuri kusema pengine ziende ama uzisikie ama zisikike, sio, lakini zipo kwenye posti hiyo ya HajiManara. Sasa haya yote yanakuja baada ya Haji kile ambacho amekizungumza siku chache zilizopita kwenye press conference ambayo alifanya akizungumza na waandishi wa habari. Alieleza mambo mengi sana na akasema kwamba Mo Dewji aliwahi kumwambia kuwa yeye anamzidi umaarufu, yani Haji anamzidi umaarufu Mo Dewji. Anasema Mo aliniambia kuwa watu wanasema wananizidi umaarufu. So Haji anasema akamwambia, kwa hiyo kama nakuzidi umaarufu mimi nifanye nini? Niwaambie watu wasinipende au iweje? Sasa hicho ni kitu ambacho kiukweli ama ni miongoni mwa vitu ambavyo vilitrend sana huku mtandaoni, watu wakijiuliza Mo anataka umaarufu gani tena, kwa sababu alipo ni tajiri mkubwa, watu wengi wanamfahamu, au sio? Lakini mtu kama HajiManara yeye ameweza kufahamika zaidi pia. Mo amefahamika kwa sababu yeye ni tajiri, lakini Haji amefahamika kwa sababu ya maneno yake, namna ambavyo alikuwa anaitetea Simba, anaipigania na nini, kuyabeba matusi yote ya Simba. Kuna muda alikuwa anabishana sana huko kwenye mitandao kwa ajili tu ya kuitetea brand ya Simba. So hicho ni kitu ambacho kimemfanya watu wengi wamfuatilie, wamfahamu, na ni miongoni mwa watu maarufu sana hapa Tanzania kwa sasa. HajiManara huwezi ukaacha kumweka kwenye list, na hivi karibuni tangu amefanya ile press conference kwa kiasi kikubwa sana huko mtandaoni, stories zake hazijapoa bado. Hata yeye mwenyewe anakula bata huko Dubai, posti zake, namna ambavyo anaandika caption na nini, ni vitu ambavyo vimekuwa vinafanya watu waendelee ku discuss ama kuzungumza na kuinteract sana kwenye page yake ya Instagram. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vina trend jioni hii kuelekea usiku hapa Tanzania ni hizi screenshot ambazo zinaonyesha page ya Instagram ya Mo Dewji ikiwa imeenda kuweka comment kwenye live ya Chama na kuhoji nani alikulipia ada ya usajili mpaka unamsifia, kwa tafsiri hiyo, kwa sababu kwa maelezo ya watu ambao wameitazama ama waliweza kumwangalia Chama live, wanasema Chama alikuwa akimsifia HajiManara. Unaona, nimeona kuna comment nyingine though hii nimeipoteza siku hii, kuna sehemu nafikiri nimeiona nimesahau ni wapi. Aliandika kwamba he didn't apologize, kwa maana ya kwamba hakuomba radhi. So sijui labda pengine Chama, kwa sababu kuna mtu mwingine ameandika hapa anasema kwamba Chama baada ya kuandikiwa hivi na Mo alimuomba msamaha Mo Dewji. Na hii kama nilivyokueleza ni kutokana na maneno ambayo watu wameyasema, wale ambao walikuwa wanatazama hiyo live video ya Chama. Sasa ukitembelea pia kwenye posti za chini za HajiManara, kuna moja hii aliweka nukuu ya leo, umaarufu ni mzuri unapokufuata ila ni mbaya ikiwa utautafuta. Alafu kwenye caption amekuja kuandika, mbona wewe hujaniposti, Hujaona wenzio au huniungi mkono? Umeshawapa pesa zao, maana they did good job. Wameongea nilivyotaka katika press yao. Make sure tunamchukua na yule Chief Chawa, atatufaa kuaminisha watu kuwa hatujasemwa sisi ila imesemwa taasisi. Shida yake hana watu, lakini na sisi tunadukua. Unaona sasa anachokiandika hapa Haji, nadhani anazungumzia press ya Mwijaku. So anaona kama Mwijaku pia ni mtu ambaye ametumika, kwa sababu mtu ambaye amefanya press ya kumcriticize ama kumponda HajiManara hivi karibuni ni Mwijaku, ambaye aliita waandishi wa habari akaongea vitu vingi sana akisema kwamba Haji ameidhalilisha Simba. So ndo hiki kitu ambacho pengine Haji anakisema hapa kwamba ionekane kuwa Haji ameisema taasisi na sio wao, au sio? Sasa Mwijaku naye unafahamu alisema kabisa anaitaka nafasi ya usemaji Simba, kama ikitokea zimetolewa hizo nafasi ama kuna huo uwezekano wa watu kuomba, basi yeye ni miongoni mwa watu ambao wataitaka ama wataiomba hiyo nafasi ya usemaji wa klabu ya Simba. Sijui kama atafanikiwa, na umeona namna ambavyo anafanya harakati, kwanza akimshambulia sana HajiManara huko mtandaoni na akimtaka Haji aiombe msamaha Simba. Lakini kama haitoshi pia yeye mwenyewe amekuwa anajipigia upatu, anajipigia pande kwamba anafaa kuwa msemaji, ana elimu, ana ushawishi na mambo kama hayo. Unaona? So kiukweli ni mengi sana yanayoendelea huko mtandaoni, na naweza kusema sasa hivi soka limeingia pia kwenye hizi drama za maneno ya hapa na pale na nini. Asilimia kubwa watu wanazungumza hivi vitu, sio Twitter, sio Instagram, kwa kiasi kikubwa sana sana. Najua hata wewe pia unafuatilia mambo haya. Nimekutana na story nyingine nyingi sana kwamba pia Mo amemunfollow Diamond Platnumz. Sikumbuki kama alishawahi kumfollow, sina uhakika na hiyo, lakini nimeenda sasa hivi kwenye page yake hamfollow Diamond. So sijui kama ni kweli alikuwa anamfollow, ila sasa hivi amemunfollow, na kwa nini amefanya hivyo ni kitu ambacho hakifahamiki. Lakini utakumbuka Haji kuna kitu alikizungumza kwenye press conference yake akisema kwamba siku Diamond anaambiwa rekodi wimbo wake ule wimbo wa Simba ambao alikwenda kuutumbuiza siku ya Simba Day, anasema Haji kwamba Barbara alipiga simu kuwa Diamond Platnumz hatakiwi kumtaja mtu mwingine zaidi ya Mo. Na Diamond akasema kama ndo hivyo msinipangie cha kufanya, kama vipi chukueni pesa yenu, sifanye show yenu. So baada ya hapo inaonekana Diamond walimruhusu aendelee afanye vile ambavyo alifanya. Na kwenye ngoma hiyo Diamond kawataja wote, kamtaja Mo, kamtaja pia HajiManara. Na kwa kile ambacho Diamond alikiposti juzi, inaonekana kabisa yuko kwenye ama yuko upande wa Haji, anamsupport Haji, na alisema kabisa tumeumia wewe kuondoka Simba. Diamond aliweka wazi kuwa yeye amelipenda soka hili la Bongo na kuwa mshabiki kindakindaki wa Simba kwa sababu ya HajiManara, au sio? Kwa hiyo yeye ni miongoni mwa watu ambao wanamsupport ama kumuunga mkono HajiManara. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.